Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, kwa mara nyingine tunakuletea taarifa zetu ni pale pale tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, kwenye mji wetu wa Uvira. Hapa ambapo unaniona ni Kavimvira, kata la Kavimvira. Nikujuze tu kwamba siku ya leo ni siku nzuri. Hapa ambapo unaniona ni familia ya huyu mama anakoishi. Acha nikukumbushe kitu kimoja. Ilikuwa mwaka jana mwezi kama wa 8 au wa 7 niliwahi kuja kupitia hii familia kwa ajili ya kuhojiana nayo ili nipate kujua matatizo yao, maybe ndaweza nikaifikisha sehemu husika na ikapata msaada. Kwa hiyo Mungu si Asumani, kuna watu ambao ni wa moyo mwema walipata kuona video yake na waliguswa, kwa hiyo wakaona si vibaya kutuma msaada. Msaada ambao walituma ni chakula, na nikujuze tu kwamba watu ambao walituma msaada huu ni shirika la FOBA, Fondation Bukombe et Ami, ndo waliona huyu mama kufuatana na malalamiko yake wakaamua kumtumia msaada wa chakula, kwa sababu kwenye video ya nyuma alidai kwamba mume wake alifariki akamwacha na watoto, na kitu ambacho kinamsumbua zaidi ni ukosefu wa chakula. Kwa hiyo mengi na zaidi utashuhudia ni jinsi gani chakula kitaletwa hapa, na shirika la FOBA ndio watu ambao wataleta hiyo msaada ili kumpatia mama huyu. Karibu tena. Ni kama jinsi nilivyokuambia, hilo ni shirika la FOBA linalopatikana kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wapo hapa kwa ajili ya kuwakilisha shirika la FOBA, lakini wakuu viongozi ambao walituma msaada wanapatikana nje ya nchi, na ndio maana wako hapa kwa ajili ya kuleta huyu msaada kwa mama huyu ambaye anaishi na watoto wake ni mayatima na yeye pia ni mjane. Kwa hiyo msaada wenyewe ni maharagi, mchele, sabuni, mafuta pamoja na chumvi. Kwa hiyo tumsikilize na ushuhudie video yote mwanzo mpaka mwisho, ni kipi kilichofanyika kwa siku ya leo kwa ajili ya msaada wa mama huyu. Okay, tayari chakula kimeshafika. Hatuna vingi vya kukwambia mtazamaji wetu. Kilichobaki tu ni kumsikiliza mama huyu atoe kauli yake kama vile ya shukrani kufuatana na hichi ambacho wakuu viongozi wa shirika la FOBA walituma. Habari yako?
Mzuri,
Tayari kuna watu ambao walikuona kwenye video siku ya nyuma na walituma chakula. Wewe kama wewe una nini cha kuambia? Nini ambayo utasema?
akisanti. Tunashukuru sana, tunapata chakula. Akisanti sana.
Hana vingi vya kuongea zaidi ya shukrani. Kwa hiyo tumpe nafasi ya kusherekea tu, kwa sababu siku ya leo najua watoto wataenjoy, si ndio mama? Watoto watapata nafasi ya kula kile kidogo ambacho kilicholetwa. Na wewe kama unaweza kawa na msaada wowote ambao unaweza kutumia mayatima, wajane na wale wasiojiweza, ungana na shirika la FOBA au ungana na Atlas Media TV ili upate kutuma msaada wako na utafika sehemu husika. Nilikuambia kwamba waliotuma msaada wa chakula ni viongozi wa shirika la FOBA, Fondation Bukombe et Ami, ambao wanapatikana nje ya nchi, lakini wanaowakilisha ndo hao ambao unaona hapa na wamevaa nembo za FOBA. Wakuu viongozi ambao wanawakilisha FOBA hapa nchini kwetu Uvira, nchini kwetu DRC, kwenye mji wetu wa Uvira, basi nipate nafasi ya kuongea nao kwa ajili ya hichi ambacho kilichofanyika siku ya leo. Habari yako baba?
Mzuri.
Sisi ni Atlas Media TV, tunafanya hiki na kile, mnashuhudia vingi, na ninyi ni kama vile FOBA, shirika la FOBA, mnawakilisha wakuu viongozi waliopo nje ya nchi, mnakuja hapa nyumbani kwetu kuleta hiki na kile. Kufuatana na msaada ambao mlileta, una nini cha kuongea?
Asante, ninashukuru kwa kunipa neno. Kiukweli mbo shirika la FOBA ama Fondation FOBA Bukombe et Ami inajitahidi kwa kusaidia mayatima na wajane na wasiojiweza. Najua juma jana ama ndiyo ku siku ya Bonane tulikuwa hapo Kiliba kwa kupatia mayatima chakula, sabuni kama vile tunavyofanya hapa kwa leo. Lakini wakuu wa viongozi wetu ambao wanapatikana nje ya nchi huko Makanada wameona kwamba hawawezi kuachia pale, ila wanaendelea kufanya kazi kwa kuhudumia watu wengine kama vile wajane ambao wamebaki na watoto hawana msaada wowote. Na ndio maana kwa asubuhi ya leo tumefika hapa kwa kuja kumhudumia huu mama ambaye naye hana msaada wowote na anabakia na mayatima wengi ambao hawana msaada kutoka kwa guvernema yetu ama kwa jamaa yake, ni kama vile mtu ameachiwa. Sasa Bukombe et Ami Fondation yetu inaendelea kuidentify wale watu na kuwatafuta mahali pote walipo kusudi tuwapatie msaada kidogo ambayo itapatikana. Kwa hiyo tunaomba kwa watu wengine ambao wako na moyo mwema nao waendelee kuwa na roho nzuri kama hii ili tuendelee kusaidia watu wasiojiweza. Asante sababu tumepata hii chakula kidogo na tayari mama amesha kuyapokea. Najua leo atajisaidia nao siku ngapi pamoja na watoto. Asante.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa Atlas Media TV, karibu kwa mara nyingine. Kwenye mic uko nami La Blonde Divine Mariana, upande wa kamera yuko Prote Tembo. Hapa kama jinsi unavyoona niko tu kazini, kama kawaida yangu siku zote nakuwa nakuletea taarifa ambazo ni taarifa tofauti tofauti. Lakini kama jinsi unavyoona mazingira, niko hapa kwa ajili ya huyu mama, aidha hii familia. Hii familia sio geni. Kwenye vipindi vyetu vya nyuma vya mwanzo mwanzo niliwahi kuja kuiona na nikafanya nao mahojiano, nikazungumza nao. Ni watu ambao walikuwa na matatizo kama jinsi unamuona huyu mama yuko na watoto wake watatu, na matatizo hayo yalipatwa na watu ambao wanaweza wakayatetea kwa hali moja ama nyingine. Sasa basi, hapa alipo ndio nyumbani kwake, lakini kwa bahati mbaya nyumba yenyewe kama jinsi unaona imebomoka. Nyumbani Uvira, unajua mvua ni nyingi sana, na mazingira ya nyumba hii ilikuwa ni mazingira ambayo sio mazuri. Nyumba ilibomoka. Kwa hiyo alipata mfadhili mwingine wa kumpatia nafasi tu ya kumuhifadhi. Kwa hiyo tutaambatana na hii familia ili tushuhudie au tupaone wapi ambapo alipewa hifadhi. Niko pamoja na shirika la FOBA kama jinsi unawaona wako kwenye jezi zao, na pale ndipo tutapata nafasi ya kumkabidhi ule msaada ambao ulitumwa kwa ajili ya hii familia. Kwa hiyo wewe na mimi, ambatana na mimi ili ushuhudie kile kitakachofanyika siku ya leo pamoja na Atlas Media TV. Kala hapa na wewe nakutembea tembea. Uko ndapi? Ya. Huyu ndo ule msaada ambao ulitolewa na shirika la FOBA, Fondation Bukombe et Ami. Nilikwambia ni chakula tu ndo kilicholetewa. Na kesho na zaidi wewe ndo unaweza kuwa na mengine ya kutuma au viongozi wanaweza kuwa na mengine ya kufanya kwa ajili ya jamii ambayo inatuzunguka nyumbani kwetu Uvira. Unaweza ukatuma tu na msaada ukafika. Kwa hiyo nipate nafasi ya kuongea na mama kwanza. Habari yako?
Mzuri.
Najua unanikumbuka tena maana niliwahi kuongea na wewe siku za nyuma na leo nimerudi. Una kipi cha kuongea kufuatana na siku ya leo na hichi ambacho kinafanyika kwa ajili yako wewe na familia yako?
Ndiyo. Nasema asante kwako kwa maana alinisaidia wowote kule. Mbo aendelee na kusaidia wengine. Mungu amuweke, ampatie nguvu katika mapenzi yako Yesu. Na hapa niko na nyumba ya balinipa nyumba ya kulala pamoja na familia yangu. Waendelee na kujitolea, Mungu awabariki.
Asante sana. Viongozi wa FOBA kwa kuwa wao ndo waliwakilisha wakuu viongozi ambao hawapo karibu yetu, lakini wao wapo na tunajua usalama upo. Wewe ndio unaweza kuwa na chochote cha kuongea baba?
Asante, nina chochote cha kuzungumza. Ndiyo, tunashukuru kwa shirika la FOBA ama Fondation Bukombe et Ami ambalo limejitolea kwa kusaidia watu wasiojiweza kama vile mayatima, wajane na wengineo. Najua juma jana tulikuwa hapo Kiliba kwa kusaidia mayatima kuwapatia chakula ili nao wapashe kufete kama vile watoto wengine ndani ya jamaa ambazo wanahifadhiwa. Na leo wakuwa wetu wameona si vema kuachia pale, wanaendelea na kazi na wanatupatia shurti ya kuendelea kuidentify na kutafuta wale watu ambao wana mashida na matatizo kama na haya. Ndiyo maana tumefika hapa kwa asubuhi ya leo kusudi tumutafute mama kama na huyu na familia yake kusudi tumpatie chakula naye apashe kujisaidia kama vile wengine, sababu naye hana msaada wowote. Kwa hiyo hatutaishia hapa, tutaendelea kutafuta wengine na kupana ripoti kwenye kuwa wakuwa wetu huko Canada ili waendelee kusaidia watu wasiojiweza. Na weye kama unapatikana mahali hapa, na wewe tunakuomba kuwa na moyo mwema. Unaweza kuwa huko hapa Uvira, unaweza kuwa huko Canada, unaweza kuwa huko katika nchi nyingine ya kigeni ambao utasoma message hii, na wewe ujitahidi kwa kutoa mkono ya msaada kusudi upashe kusaidia watu, sababu tuna watu wengi ambao wanahitaji kusaidiwa. Asante.
Mama, pamoja na hayo, vipi kwanza unaendeleaje tena familia?
Familia iko hapo lakini haina uwezo, inazofika sana. Nakosa pa kuishi, nalomba msaada kwa wote mwana alijitolea kunisaidia. Mungu ambariki pamoja naye.
Kwenye mic ulikuwa na La Blonde Divine Mariana, upande wa kamera alikuwa Prote Tembo. Kwa siku ya leo tumeishia hapa. Kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Niseme tu asante kwa wote ambao walijitolea kwa njia moja ama nyingine kwa kusaidia jamii. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Atlas Media, wewe ambao unaona video hii, hichi ni kitu cha heri sana. Unajua kuna watu ambao wanasumbuka, wanateseka, shida ni nyingi sana nyumbani kwetu. Kwa hiyo unaweza kuwa na msaada ambao unaweza kutaka kutuma. Ambatana na sisi au wasiliana na sisi Atlas Media TV, utaona ni jinsi gani msaada wako utafika. Wakuu viongozi wa Fondation Bukombe et Ami popote mlipo, na watakia kila laheri na Mungu azidi kuwazidishia. Mengi na zaidi tutakutana kwa kipindi kijayo. Bye bye.